Yes, mambo vipi? Mshamba mwenye fact niko hapa kama kawaida yangu, mambo ya kunyooshana, mambo ya kurekebishana, mambo ya kuweka sawa, mambo ya fact. Ukileta fact, tunaweka fact mezani, mambo yanakuwa mazuri kabisa. Unajua mambo mengine ya kushangaza. Ona ile Ngosha, bwana Ngosha, naomba nikwambie kwamba kuna mambo yakitokea kwenye Bongo Flava yanafurahisha kweli kabisa. Nampongeza kabisa Harmonize, mambo ya Elephant, mambo ya Tempo. Nampongeza kwa sababu nimeona kabisa leo mapema kabisa alipositi mambo yuko kwenye nchi ya Rwanda huko, watu wamempokea mabodaboda mengi kabisa, mashangwe makubwa, watu wamemjalia pale. Maanake ni kwamba anafanya muziki mzuri, anawakilisha nchi yetu vizuri kabisa kwenye nchi nyingine. Ongera kabisa Konde Boy, mambo ya Konde Gang hayo. Sasa kuna jambo nimeliona nikaona nikaa kimya kwamba likijirudia mambo kama hayo utakuja kupata matatizo, kwa sababu kweli tunajua kama bwana mdogo umefanikiwa, tunajua kabisa bwana mdogo umepata pesa, bwana mdogo, au labda unataka kuleta mikwara umtishie aliyejiondosha nyumbani kwako aweze kurudi. Sasa nimeona kuna video moja umeposti kwenye Instagram story yako, mambo ya Instagram hayo, mambo ya Instagram story yako umeposti video clip inaonyesha kwamba upo kwenye msafara, watu wamejazana, bodaboda zimejazana, ukaanza kugawa pesa, wakaanza kukuvamia watu, ukaanza kutupa zile pesa kuwarushia watu, wakaanza kugombania. Kuna watu wana watoto wadogo wamebeba watoto wadogo, kuna watoto wadogo wa umri wao mdogo, kuna watu hawana afya kabisa, ukimsukuma huko anadondoka, wote wanagombania pesa pale. Sasa mdogo wangu nikasema nikuonye kwamba kweli pesa unayo, usifanye hivyo kwa sababu unaweza kuleta disaster, watu wakapata wakafariki pale, watu wakaumizana, ukapata kesi. Alafu mambo hayo ya kurushia watu hela umeyatoa wapi Konde Boy? Umeanza lini kufanya mambo kama hayo kwenye nchi ya watu, ukamwage pesa urushe watu waokote wagombanie? Kweli kabisa mambo kama hayo. Sasa namba yangu unayo kabisa, cheza nayo kabisa huko, umalizane kabisa na mimi, manake nimechefukwa kabisa. Mchezo uliofanya ni mubaya kweli kabisa, riski manake unaangalia hata afya yako mwenyewe. Ulipoacha kugawa zile pesa, unaona hiyo video ukiangalia hapo, alipoacha kugawa pesa watu wakamvamia sasa, wakazuia gari lako lisiweze kuondoka. Manake hiyo ni hatari, mtu anaweza akaja kukuzuru akupa ili apate pesa, hata kama una mabouncer. Manake bouncer wako nilimwona huyo Mudi, anaitwa Mudi, mtu wa kazi, yuko peke yake, au watu wako zaidi ya 100 hapo chini, wakikuvamia hapo Mudi na wewe, manake tunawapenda jamani, mnatuwakilisha vizuri kabisa East Africa na nchi nyingine zote huko. Fanya vizuri huko uliko, huko Rwanda huko, kuwa makini jamani, tunakupenda kabisa Konde Boy, Konde Gang. Sasa naomba niwakumbushe kwamba usisahau kusubscribe na kulike na kushare kwa wenzako mambo matamu kama haya jamani. Hapa ni fact. Kama una fact ambayo unaona kabisa kuna kitu kinaendelea kwenye mtaa huko cha msanii wa Bongo Flava, Bongo Movie, mtu yoyote yule ambaye ni maarufu anafanya jambo ambalo la kupongezwa ama la kukandamizana, acha comment, nitaipitia. Usisahau kusubscribe PMTV, tupo kwa ajili yako muda na wakati wowote ule. Mambo mazuri kabisa. Onene Bwana Ngosha, karibu.